I'll be sharing on taking the mountain of business, taking the mountain of business, because this is one of the key mountains. But as I share the strategies that can help us to take this mountain, I believe the same strategies can help us to take the other mountains. The reason I'm passionate today, and I feel the Holy Spirit led me to share with us and also to pray together concerning possessing the mountain of business, is because we have a big challenge, especially in Africa. Africa is the most evangelized continent on earth, and it has the biggest number of Christians. Lakini Africa pia ndio iko na the worst epidemics. Ukiangalia kama magonjwa Afrika, hata magonjwa ambao kwingine waliyashinda kitambo bado yanalalia Afrika. Ukiangalia our health system is deplorable. Ukiangalia our infrastructure, ukiangalia Africa, African continent iko na landmass kubwa, iko na resources, hata natural resources nyingi. Continent zingine zinajifaidisha na hizo resources, lakini sisi ndio tumebaki maskini. Sasa swali ni kwamba inawezekanaje we are the most evangelized? Inawezekanaje tuko na many Christians in Africa? Maybe we are even more prayerful, lakini bado tumebaki kuongoza kwa magonjwa na umasikini. Tunaongoza kwa bad governance. Sisi ndio mifano mibaya sana. Kama Kenya, if we are 80% Christian, mbona corruption ni shida kubwa sana katika taifa letu? So haya ni maswali ambayo tunapaswa kujiuliza, lakini naweza kukupatia jibu moja ya shida hizi zote ni kwa sababu kanisa katika continent ya Afrika imevamia mlima mmoja wa religion. Huo ndio mlima peke yake tunang'ang'ania hapo, lakini ile milima mingine sita tumeiwacha. Wengine hata tunaona hiyo milima sita ni kama ni shetani anakaa huko, na Wakristo hata hawapaswi kushughulika na hiyo milima. And that is a very bad doctrine. Wakati kanisa tunaangalia tu vile tunaweza jenga mijengo kama hii na watu wajae na tufanye crusade na wengine zaidi waje, na pengine tugojee Yesu twende mbinguni. Sasa unashindwa between now na Yesu akija, mtakuwa mnakula nini? Mtakuwa mnakaa wapi? Mtakuwa mnaongozwa na nani? Mkigonjeka mtaenda hospitali wapi? Watoto wenu watasomea wapi? If Jesus tarries, nani ataofa hizi services? Nani atakuwa katika hizi positions za uongozi? Praise the name of the living God. Tusiambiwe kanisa wachana na siasa, of which siasa pia zinatu affect, na tunajua pia politics is all about management of people and resources. So we need to be involved. Na lazima tuangalie Biblia inasema nini, kwa sababu Biblia iko na jibu ya kila kitu ambacho tunaweza kuzungumzia concerning these seven mountains of influence in our society. And if we are going to advance the kingdom of God in all these mountains, lazima tupande na Mungu wetu katika kila mlima. Ni vibaya ukiinuliwa katika entertainment, unaenda kuentertain watu kwa bar just because you are going to be paid. Praise the name of the living God. We must strategize on how to advance the kingdom of God in all these seven mountains. I want to give you three quick weapons on how to possess this mountain of business. And you can apply these same weapons to be able to possess the other mountains. How can I be able to possess The mountain of business, my financial well-being. How can I be a blessing to the kingdom financially? How can I be used of God? Number one weapon is financial righteousness. Financial righteousness. I'm going to share one or two things concerning financial righteousness. But when the Bible says we seek first the kingdom of God and his righteousness, is to know how to spend money rightly. That is why the Bible says whoever is faithful with the little can be entrusted with much. And so financial righteousness means the righteous handling of money, which comes from a revelation from God that money is a tool that produces great power and it must be handled with great responsibility. When the Bible says money answereth all things, lazima uwe na ufunuo ya kwamba pesa zina control the other six mountains. Kwa sababu all the other six mountains, they require funding. They require to be facilitated with resources. Na kwa hivyo mtu yeyote ambaye anataka kuinuka in a righteous way katika mlima huu, lazima tujue ya kwamba kuna kelele zinaweza kuwa katika maisha yetu ya kifedha, na hizo kelele zinaweza leta mwanguko. So lazima uangalie hakuna kelele za watu ambao uko na madeni na umekataa kulipa. Watu hao wanapopiga kelele, hiyo kelele sio nzuri kwa maisha yako ya kifedha. Watu umenyang'anya. Huh? Like the Bible says in the book of James chapter 5 and verse 4. The Bible says, all the workers you've exploited and cheated cry out for judgment. The groans of the workers you used and abused are a roar in the ears of the master avenger. The master avenger is God. You've rooted the earth and lifted it up, but all you have to show for it is a fatter than usual corpse. Baada ya kuiba ile mali yote umeiba, dakika ya mwisho ni jeneza ya pesa mingi. Hata ukitaka itoke ng'ambo, jeneza ya dhahabu peke yake ndio tutakupatia. Hizi mashamba yote na mali yote utatuachia baada ya kunyang'anya watu. Verse 6 inasema, in fact, what you've done is condemn and murder perfectly good persons who stand there and take it. Praise the name of the living God. That means you have condemned and you have murdered good people. So ni kumaanisha ya kwamba Biblia inasema ya kwamba there is a master avenger. Na wakati tunatumia and we take advantage of people, we use them, we abuse them, they are groaning because we have refused to pay them. That becomes a legality in the realms of the spirit for the enemy to stand and you to rise in that mountain. Na kwa hivyo ni vizuri ya kwamba ujue ya kwamba you must deal with money in the right way. That is why we are talking about financial righteousness. Have you been walking light in your finances? The other thing is that you are supposed also to take care of your family members. 1 Timothy chapter 5 and verse 8. If anyone does not provide for his relatives and especially for his immediate family, he has denied the faith and is worse than unbeliever. So there are two groups of people. Number one, they are the relatives. And the Bible says, put emphasis, and especially for his immediate family. Your immediate family, my immediate family is my wife and my children.
My parents, there is also now the extended family, my relatives. The Bible says you are supposed to provide for them. When you hear the cry of your own blood, watu wa damu yako wakilia, unapaswa kuwasaidia. Unajua kuna watu wako na pesa na wamekataa kusaidia mpaka watoto wao. Ukiwa na pesa na mpaka mke wako analia, anaumia, utakuwa na shida. Na kuna wazee they are very stingy. Anatoa pesa lakini akitoa, kwani ile unga tena mmemaliza? Na si ni wewe unakula ugali kubwa. Yaani vitu vikiisha kwa nyumba kununua ni shida. Ha? Wakati kuna kelele ya pesa ambayo ni kelele ya haki, mama anapiga kelele, watoto wanapiga kelele, watu wa karibu wa jamii ambao uko na uwezo wa kuwasaidia, ukikataa kuwasaidia, machozi yao na kilio chao kinaweza kukusimamisha. So wale wazee ambao ulitupa bibi na mtoto na ukaoa mke wa pili, hao ndio wazee mali yao huwa inakwisha. Because every time umezaa mtoto na analia huko, mama anabaki akiwa single mother, mali yako lazima itakwisha. Hiyo kilio ya haki ya mtoto ulizaa ukatupa, ya mama ulimchukua akiwa msichana, lakini kwa sababu pesa imekuwa nyingi na hakuwa na rangi ya pesa, unaenda kutafuta yule ako na rangi ya pesa. Kilio cha huyu kitafanya ukwishe. Neno linasema katika kitabu cha Malaki ya kwamba mnalia hamsikizwi kwa sababu mna fraud madhabahu ya Bwana na machozi. Lakini Mungu anasimama kama shahidi wa mke wako wa ujana wako, covenant uliyoweka na mke wa ujana wako wakati ulivunja ubikira wake na bado analia. Mungu anasema huwezi barikiwa hata ukilia namna gani. Na watu wanao flood machozi wengine ni wadugu. So ndugu, kama uko hapa umeokoka vizuri, kama ulikuwa na mambo mengine huko kabla hujaokoka, lazima uangalie vizuri. 1 Samuel pia 25 verse 38. About 10 days later, the Lord struck Nabal and he died. If you can have time and read the whole story, 10 days later ni wakati Daudi alikuwa anaenda kujilipishia kwa Nabal, lakini Abigail akamtuliza akarudi. But nevertheless, God struck Nabal dead. Sasa swali ile unaweza kujiuliza, kwani Mungu anaulizanga watu kwa sababu ya mali yao? Because David alisema we acted as a wall. Sisi ndio tulilinda mifugo yako. Sisi hatukuwa tuna take advantage. Sasa kwa sababu ni wakati wa kucelebrate, why don't we celebrate with you? So financial righteousness ni kuelewa when I am celebrating, there are people. Maybe they were not directly involved, but they made a contribution. So ni vizuri kujiuliza, ni nani wamecontribute katika maisha yangu ndio niwe mahali nilipo. That is financial righteousness. And then when you treat them in the right way, Mungu ataendelea kukuongeza. But when you treat them in the wrong way, basi itakuwa ni challenge. The second weapon ambayo tunaweza kutumia ili tukaweze kumiliki katika huu mlima is diligence. Diligence. The Bible says in Proverbs 12 verse 24, diligent hands will rule, but laziness ends in slave labor. The Bible does not support laziness. To rule is to have dominion. If you're going to have dominion in any of these mountains, you must work hard. You must be diligent. One of the problems we have in our churches is lazy people. There is a complaint even in the labor force. Watu wale wanataka wafanyikazi ya kwamba mimi sitaki mtu ambaye ameokoka hapa, takuja hapa kuomba na kusoma Biblia na hafanyi kazi. Lazima tumwambie Bwana, nisaidie. Na kufanya kazi na bidii ni kumaanisha ya kwamba hata kama ume mahali, that is part of financial righteousness, ya kwamba kama unafanya kazi mahali na unalipwa pesa ambazo haufanyii kazi vizuri, hiyo pesa siyo haki.
And that is why the Bible says in the book of Luke chapter 16 and verse 12 ya kwamba ukitaka kuaminiwa mali yako lazima uwe mwaminifu na mali ya mtu mwingine. And if you have not been trustworthy with someone else's property, who will give you property of your own? So financial righteousness apply even if you are employed. Vile unavyofanya kazi inaweza kufanya Mungu aweze kukufungulia milango mikubwa baadaye katika maisha yako, kwa sababu the employer who employ people today, they were the employees of yesterday. So as an employee of today, you can be the employer of tomorrow. And if you want to become an employer, sow what you desire to reap. And that is why kama wewe sio mwaminifu, the Bible says in the book of Colossians chapter 3 and verse 22 ya kwamba ni vibaya kufanya vizuri tu wakati unaangaliwa na your boss. Slaves, obey your earthly masters in everything and do it not only when their eye is on you and to win their favor, but with sincerity of heart and reverence for who? Reverence for the Lord, not for your master. Yaani ukiandikwa kazi mahali, unafanya kazi sio kuogopa your boss ya kuoni. Unafanya kazi ukisema ya kwamba I fear God and God is a rewarder, and whatever I sow I shall also reap. The biggest challenge tuko naye siku ya leo ni ya kwamba watu wanataka pesa, vijana wanataka pesa, lakini hawataki kufanya kazi. And that is why betting is ungodly. By the way, betting is ungodly. The Bible says in Proverbs 28 and verse 20, a faithful man will be richly blessed, but one eager to get rich will not do what? Will not go and. Kwa hivyo kama unataka tu kuwa rich, you'll be punished. But if you are a faithful man, you'll be richly blessed. Pesa hazikuji kwako because you are eager kuzipata. There is a strategy of getting money. The strategy of getting money is be diligent, be faithful. Praise the name of the living God. Hallelujah. Diligent hands will do what? Will rule. Lazima uombe Mungu akusaidie kufanya kazi na bidii. Commitment is a key to success. Lazima uwe committed to your dream. Paul alimwambia Timothy that 1 Timothy chapter 4 verse 15, if we can read very quickly. Be diligent in these matters, give yourself wholly to them, so that everyone may see your progress. Be diligent in these matters. Ukisoma hapo nyuma, Paul alikuwa anamwambia Timothy juu ya kupreach in season and out of season. He should not neglect his public ministry, doing evangelism and teaching. And Paul alikuwa anamwambia Timothy, if you give yourself wholly to these matters, everyone will see your progress. When you give yourself wholly to something, you make progress. Katika hii milima yote, kama unataka kupanda, whatever you find to do, do it with all your heart and God will reward you. Lakini sio kufungua biashara unaenda saa 6 na unaandika namba ya simu hapo, tinipigie simu ukitaka kile ninauza. Unapigiwa simu, ningojee baada ya masaa 3, leo sikuji, naumwa na mgongo. Si uende mgongo ukaumie kwa kazi. Malingaling. Praise the name of the living God. Homa kidogo, homa sio ugonjwa. Ha? Beba handkerchief, endelea na kazi yako. Praise the name of the living God. Hey, somebody must give themselves wholly to their vision, to their dream, and everyone will see your progress. Receive the grace in the mighty name of Jesus. Paul says, I did more than everyone, but it was not me, by the grace of God. So when grace is released upon you, grace does not work alone. Grace works through men. That is why the Bible says, don't take the grace of God in vain.
Neema ya Mungu ikiachiliwa isiwe bure. Wacha neema ikija juu yako, omba, funga, fanya kazi. Mi najua kazi ile huwa nafanya kwa neema, lakini siwezi lala niseme neema ifanye kazi. Hapana, neema ya Mungu inanihitaji, inanitia nguvu. Mungu ananitia nguvu afanye kazi kunipitia, lakini hatafanya kazi kunipitia wakati ninalala. Lazima niamke, Mungu apate chombo. Lazima tuwe watu ambao wako na bidii. Nimalize na the last weapon ambayo tunaweza kutumia kupanda katika umlima is a weapon of worship. Shetani alimwambia Yesu, lazima uniinamie. In the book of Matthew chapter 4 verse 8 and 9. Alimuonyesha milki na falme za dunia, alimuonyesha utajiri. Again, the devil took him into a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their splendor. All this I give you, he said, if you will bow down and do what? Huh? All this I'll give you if you do what? If you bow down and worship me. There are levels you cannot rise in these mountains until you bow to something. Praise the name of the living God. Let me give you 3 or 4 forms of worship ambazo unaweza kutumia kuweza kumwabudu Bwana, kwa sababu worship iko na njia nyingi. Let's read in the book of Acts chapter 13 and verse 2. While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. So the reason Paul was able to rise in the mountain of faith and religion is because they were spending time worshiping the Lord and fasting. What does that mean? This is the same thing Jesus told to Martha. Martha, Martha, unasumbuliwa na mambo mengi. But only one thing is required. And Mary has chosen the best part. What was the best part? Spending time at the feet of the master. Yaani kuchukua tu wakati na umefunga na uko mbele za Bwana. Sio kwa sababu uko na shida kubwa. You just want to connect with divine ideas, with divine strength, with divine strategies. You are just spending time. Na hiyo dhabihu ndio itakusaidia, hiyo kuabudu inayotoka ndani ya moyo. Yesu alisema Baba anatafuta wamwabuduo katika kweli na katika roho. Hauabudu tu wakati unahitaji kitu, unaabudu kwa sababu it is your lifestyle. Worship is an attitude, it's not just an act. You can do it in the outside, but it must come from the heart. Worship also includes our giving. In the book of Luke chapter 7 and verse 36. Now one of the Pharisees invited Jesus to have dinner with him. So he went to the Pharisee's house and reclined at the table. When a woman who had lived a sinful life in that town learned that Jesus was eating at the Pharisee's house, she brought an alabaster jar of perfume. And as she stood behind him at his feet weeping, she began to wet his feet with her tears. Then she wiped them with her hair, kissed them, and poured perfume on them. That was a high form of worship. When the Pharisees who had invited him saw, he said to himself, if this man were a prophet, he would know who is touching him and what kind of woman she is, that she is a sinner. Jesus answered him, Simon, I have something to tell you. Tell me, teacher, he said. Two men owed money to a certain money lender. One owed him 500 denarii and the other one 50. Let's continue reading up to verse 50. Neither of them had money to pay him back, so he canceled the debts of both. Now, which of them will love him more? Simon replied, I suppose the one who had bigger debt cancelled. You have judged correctly, Jesus said. Then he turned to the woman and said to Simon, do you see this woman? I came into your house. You did not give me any water for my feet, but she wet my feet with her tears and wiped them with her hair. You did not give me a kiss, but this woman, from the time I entered, has not stopped kissing my feet. You did not put oil on my head, but she has poured perfume on my feet. Therefore, I tell you, Her many sins have been forgiven, for she loved much. But he who has been forgiven little loves little. Then Jesus said to her, your sins are forgiven. To the other guests began saying among themselves, who is this who even forgives sins? Jesus said to them, your faith has saved you. Go in peace. Let me summarize worship by saying that people will judge the size of your God by the cost of your worship. People will judge the size of your God by the cost of your worship. If your worship is very costly, it means your God must be too big. Hausemi tu Mungu wangu ni mkuu. Ukuu wa Mungu unaoneshana na size ya worship. So ni kumaanisha kwamba vile unachukua uzito wa kumwabudu Mungu, ndivyo imani yako katika ukuu wako inaonekana. That is why watu wakiimba mbele ya wakuu wa dunia, sometimes they cannot sing the way we sing here. Kwa sababu wanaona, hey, ni rahisi yako hapa. Hata ukiwa pale unakuta ya kwamba you are moved into action. Je, na mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Nataka kusema ya kwamba lazima uangalie the cost of your worship. Lazima uangalie. Ukisoma 2 Kings chapter 3 verse 26 27, nikimaliza, kuna huyu mfalme Mesha. Na Mesha, the Bible says when the king of Moab saw that the battle had gone against him, he took with him 700 swordsmen to break through to the king of Edom, but they failed. Then he took his firstborn son, who was to succeed him as a king, and offered him as a sacrifice on the city wall. The fury against Israel was great. They withdrew and returned to their own land. Huyu mfalme Mesha alitoa mtoto wake wa kwanza ambaye angemrithi, akamtoa kwa Mungu wake ambaye alikuwa anaitwa Chemosh. Huyu ndiye Mungu ambaye walikuwa wanamwabudu. Na mfalme akasema, I give my best. And with this horrifying act, he turned defeat to victory. Hata kama alifanya kitu ambacho ni horrifying, aligeuza kushindwa kukawa ushindi. Na watu wale anawashinda ni nani? Ni watu walio na neno la Mungu kutoka kwa nabii Elisha, ambaye alisema Mungu atawapatia maji, na hili ni jambo dogo. Mungu atawapatia mfalme wa Wamoabi na Wamoabi mikononi mwenu. But if you read the Bible history, the allied forces, because walikuwa wafalme watatu, retreated, and Moab retained its independence for the next 2 centuries. Walikaa another 2 centuries bila kushindwa, kwa sababu kuna mtu ambaye amesema wacha mtoto aende. Ha? Praise the name of the living God. Wakati mwingine Mungu wetu anaonekana kama ni kidogo, kwa sababu kile tunamfanyia ni kama tu ni mabaki. Tunampatia kile hatuna haja nacho. Nikipata wakati nitakuja kanisa. Ha? Baada useme Sunday, vile huwa naenda kwa biashara saa 1. Praise the name of the living God. Hallelujah. What is the cost of your worship? What have you ever given to God? Ha? Ni nini umeshai kutolea Mungu ukasema hii hata nisikia uchungu? Mimi nasemanga wakati nienda Dubai kununua gari mpya, nikiwa kwa duka niko tayari kulipa, sauti ya Bwana ikaniambia usinunue gari. Hey, that was costly. Praise the name of the living God. Ulitoka hapa, sio harambee ulikuwa umefanya, ni gari tumeuza ya family, ukiwa kwa duka na sio Nairobi, Dubai. Mungu anakuambia usinunue gari. Ninarudi hapa unaambiwa toa hiyo pesa yote kwa kanisa. Unatoa. Miaka 4 hauna gari. What is the cost of your worship? Sasa unasema nikitoa hii gari na nika Probox, sasa nitaanza kwenda miguu. Baadaye ukatumia kawe stepping stone, upande katika mlima. Praise the name of the living God. Hey!
Pokeeni neema ya kupanda katika milima hii yote. Panda katika mlima wa biashara, mlima wa fedha. Natangaza watu wakubwa watapatikana katika nyumba ya Bwana, viongozi wakubwa watapatikana katika nyumba ya Bwana katika jina la Yesu.